Naam, mtazamaji wa Global TV, hapa nilipo sasa ni katika lanchi ya Mkata ambayo inatumika kwa ajili ya ufugaji. Leo tumefika na mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Loata Ole Sanare ambaye amefika katika kijiji hiki cha Vianzi wilayani Mvomero mkoani Morogoro kwa ajili ya kuja kutatua migogoro ya ardhi.
Ninao watu wanaotoka nje ya Morogoro, wengine Dar es Salaam, wengine Arusha, wengine Dodoma, wamegaiwa ardhi ya watu wa Vianzi bila wenyewe kujua. Na leo tunapozungumza hapa, wapo kwenye hoteli moja hapa Morogoro, wale watu waliyegaiwa gaiwa zaidi. Biashara ya kugawagawa ardhi ya Vianzi ikahamia Morogoro mjini, kwenye hoteli moja anayejua amekabidhi, lakini ana mitaza, ana mihuri, ana kila kitu feki. Watu wana hela zao, wanakuja wanadanganywa, wanaenda kupewa ardhi hotelini, lakini najipanga ndawafungia kwenye hiyo hoteli siku moja. Wanaweka mizengwa na kuhakikisha hiki kikao changu hiki hakitawezekana. Huyu mkuu wa mkoa ataisoma namba. Hakuna mtu atakaye kwenda kwenye mkutano. Wananchi maskini ambao kwa kweli wako hapa kama watumwa kwenye eneo lao, hawaji kwenye mkutano, wasije wakazungumza. Ukitaka ukija leo hotelini pale, mimi nitakuletea. Naambiwa toe leta milioni kadhaa, wanaweka mfukoni, wanasema wewe unachohitaji ni mtasari. Analishwa matango pori. Wenye viti na wajua, yuko mwenyekiti wa kijiji cha kitongoji cha Menge, idadi ya wakulima walioko pale. Yuko mwenyekiti wa kijiji cha Changani, najua ina idadi ya watu waliopewa ardhi kinyume na taratibu. Yuko mwenyekiti wa kitongoji cha Magambo, najua walioingiza na kugawia ardhi. Kijiji cha Mafiri, najua idadi ya hao watu. Na mama Ubaya, na wewe najua saisi yako, wako watu wakubwa wanakuja na orodha ya watoto wao, wanagaiwa 50 50. Ukijumlisha 50 50 zinafika tuseme 500, 1000. Kwa hiyo mtu anakuja anachukua ardhi ekari 1000 anawagaia watoto wake mpaka ambao hawakuzaliwa, wakati wapo walioko tayari eneo hili hawana. Yuko mwenyekiti anayejiita mwenyekiti wa kamati ya ardhi, Abdalla Mwishehe, kumbe mnamfahamu Abdalla Mwishehe, yuko hapa. Sasa sikiliza nikwambie, OCD yuko wapi? Tuko pamoja? Huyu Abdalla Mwishehe aingie kwenye orodha. Na kuanzia leo hivi hamjafika siku ya kumchagua mwenyekiti, na wote wote wajumbe wa serikali kijiji ambao hawako hapa, mtendaji niandikie hawa walioko. Wale wote ambao hawapo ndio kwa heri yao. Wale ambao wamekataa kuja ndio basi tena. Watu hapa hapo watatushauri utaratibu wa kuondoa wajumbe wa serikali ya kijiji. Alo, peleka hiyo hii. Wajumbe wa serikali ya kijiji ambao wanaihujumu kijiji. Lakini cha kushangaza, Mheshimiwa DC, idara ya ardhi Mvomero ina matatizo makubwa kweli. Idara ya ardhi Mvomero, na wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, idara yako ya ardhi ni tatizo. Kwa taarifa nilizonazo, wako watu ambao walikuwa kwenye wilaya hii wamehamishwa.
Wameshiriki kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kikao hiki hakitafana. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya madudu waliyofanya. Wako watu ambao walitoa hati miliki za kimila, hawajawahi kufika vianzi. Wale ambao wanajua jambo lolote hapa anatolewa hapa anapelekwa pale, anatolewa hapa anapelekwa pale. Mimi nimepata barua yako, nakushukuru sana sana sana. Na nataka nikuelekeze mwenyekiti wa halmashauri, huo uhamisho wa watendaji usitishwe. Na maelekezo yangu baada ya kikao hiki, mheshimiwa mkurugenzi, nasikitika hajaja. Asubuhi hakuwa anaumwa, ameumwa ghafla ndio akamtuma huyu. Taarifa nilizonazo ni kwa sababu yeye naye alikuwa mtu wa idara ya ardhi. Sasa watu hao wengine wanaofanya madudu ya kutoa hati miliki inawezekana wanamtumia. Lazima niseme ukweli mbele ya Mungu na mbele ya wananchi hawa.
Baadhi ya watendaji na viongozi wa kuchaguliwa basi wamekuwa wakitumia madaraka yao vibaya kiasi kwamba imepelekea swala la umiliki wa ardhi ndani ya wilaya ya Mvomero kuwa na hali ya sintofahamu, hususan katika swala la umilikishaji. Matokeo yake, aidha kwa makusudi au kwa kutotambua sheria, unakuta kipande kimoja cha ardhi kinamilikishwa kwa watu zaidi ya watatu. Lakini wapo baadhi ya watumishi ambao walileta madhara ndani ya wilaya ya Mvomero, hivi sasa wamekwisha hamishwa ndani ya wilaya ya Mvomero na mkoa wa Morogoro. Kama itakupendeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kadri utakavyobaini ni kwa namna gani wamechangia matatizo ndani ya wilaya ya Mvomero, basi serikali ina mkono mrefu, maelekezo yako kwa namna utakavyoyatoa yatatusaidia.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.